Karibu. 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 Karibu wageni. Wageni waalikwa. Karibu sana.
Bora changu kabisa. Mpe hiyo, atachukua.
Baba na wewe au ya kwangu hii? Ya kwako hiyo. Dawa yake ni kufa na presha. Unasamehe uri uwe huru. Mimi nilipoingia kwenye mapito magumu, Mungu aliniambia hivi, njoo mbinguni nikwambie kitu. Kanipeleka mbinguni. Kaniambia nenda ukaongee na Nuhu. Nikaenda kuongea na Nuhu. Nuhu ni kati ya manabii walioteseka sana. Miaka 120 mke wake hamuelewi, watoto hamuelewi, wala jamii haimuelewi. Lakini kwa sababu Mungu alimpa maneno mawili tu. Ukimtukana umempaka perfume, mafuta. Yaani ukisema umekosa kazi ya kufanya, umempaka mafuta. Alafu ukimwambia, wakaja wengine, hata Daudi alishindwa. Alidhibitiwa na kupenda wanawake wengi, tamaa ya mwili. Hata mwanae Sulemani ikamkuta hiyo hiyo. Roho ya baba ilimvamia mtoto. Mungu hajaacha akachukua kina Yeremia, wakina Isaya, lakini bado walishindwa kukidhi vigezo. Ghafla mwanae akasema, sasa baba alikwambia kitu. Acha niende. Nipe mwili nivae niende. Sasa Mungu akapiga mahesabu. Akizaliwa kama wanadamu huyu itakuwa shida. Azaliwe kwa Roho Mtakatifu lakini apite kwa mwanadamu. Kwa sababu mwili huwezi kupata tofauti na hapa. Kwa akaliagiza neno kwenye mwili wa Mariamu. Wewe neno kaa kwa Mariamu hapo. Ingia ndani. Halafu huo ujauzito. Halafu Roho wa Mungu anakaa juu kutia nguvu ya kukua kwa mtoto ndani ya tumbo. Unajua ni hekima ya ajabu. Yesu sio dini. Yesu ni uzima wa Mungu kwa wanadamu.
Sio dini, sawa.
Anayemsema Yesu ni dini, akili yake ni ndogo ana. Yesu ni mkombozi ambaye Mungu amemwachilia ili kupitia yeye Adamu wa kwanza aliyekosea, yeye amepatia ili tupate uzima kupitia Kristo. Tumjue Mungu vizuri. Atuambie hivi, mimi Yesu, unajua Yesu ameshafa miaka 33. Hakutenda dhambi. Hakuwahi kupenda mwanamke wala kutamani mwanamke. Lakini alikuwa na mwili kama mimi na wewe. Kwa nini? Alijua thamani ya kukaa kwenye utukufu aliyemleta. Leo kuniuliza mimi nakaa sina mke, lakini sitamani. Kwa nini? Muda wote niko kwenye utukufu wa Baba. Na hakikisha sitelezi, maana nikiteleza nimekwisha.
Na umeisha pale
Muda wote mimi najimimina kwake. Mungu usiniache.
kabisa.
Hatua zangu ziongozwe na wewe. Maana Watanzania nasubiri kuwakomboa mimi, bila wewe sitaweza kuwakomboa. Nikishaanguka Watanzania wataanguka zaidi. Watanzania mimi nitakuwa sababu Watanzania kuteseka. Kwa sababu nitampa Mungu kazi tena kumtafuta mtu mwingine.
Kweli wewe
Na kumpata mtu mwenye moyo wa dhati ni wachache. Wengi wanapenda matumbo yao, ndio wakina Jodevi hao.
kweli kabisa.
Wanatumia nafasi ya Mungu kujitapa. Wanakuambia una laki 20 usije kwenye ukumbi wangu. Hata 500 una mfukoni. Sasa ameshakufukuza. Kuna vitu unaviongea lakini umeshafukuza watu nje. Na ndio maana Mungu inamshangaza. Hao watu wanapenda kondoo walionona. Kondoo waliokonda wanawapiga teke. Wakati waliokonda ndo wana vitu, ndo wana maono. Mungu huwa hatoi mtu juu, anamtoa chini mavumbini anampeleka juu. Sasa Mungu anashangaa wenye maono wamekaliwa na ndio maana Mungu kuna siku aliniambia hivi, unafahamu Calvary Camp? Nenda ukawaambie hivi, kwa nini mmefunga dari hapo watu wasipite? Sio dari ya nani? Zile sheria zilizoko pale juu za kuzuia karama zisitoke. Ukitaka kutoka ni kwa niaba ya mchungaji, sio kwa ajili ya Mungu. Hivi kama bado anaishi? Shakufa.
Alhamdulillah rabbil.
Eh? Ona walivyo mjinga. Ujumbe nilimpelekea. Ujumbe nifanyaje? Na nikarudi mara hizo. Lakini kwa sababu ya kiburi cha pesa.
Watu wana gorofa, hata sema kuweka kichwa huna. Nani nakusikiliza kwanza wewe?
Ndio kweli. Hata kibanda huna ya Rabbi.
Dharau ya mwanadamu ni mbaya.
Kweli. Anaangalia pesa, angalii utu.
Sasa kwanza alileta habari ya fanaje? Alikuwa amevaa vaa tu, kwanza amevaa mayebo, maana mdogo amevaa marefu mayebo, yamekaa upande. Hiyo mzee ni mpya. Hiyo mzee ni mpya.
Okay. Kabika jamani.
Kwa sababu wakati naitwa kichaa alinikumbatia.
Allah.
Nitabapeleka kwake yuko mianzini hapa. Akaniambia hivi, hao wanaokuita kichaa hawajui. Mimi naona utukufu wa Mungu kwako, njoo hapo ukae. Muda huo unakaa mtaani kama gari. Bora gari yenyewe inasema ya kupaki. Mimi sina pa kupaki.
Hakuna.
Nalala popote kama chokora. Sina pa kula, afu na nguo moja. Ila Mungu alikuwa amenipa akili.
Akili ndio ulikuwa nayo.
Nenda mtoni, nazifua naanika, nakaa hapo naoga na yaani muda wote niniangaa lakini nguo na moja.
Allah. Ndio mitihani tunasema.
Lakini sikumwacha Mungu. Na ndio maana hata yeye mwenyewe hajaniacha. Huyu baba alinishikilia. Nguo nzuri ananipa navaa. Chakula kizuri ananiambia kula kitu nataka. Ndio maana leo hii na mimi akiniambia sasa mwana wa Mungu, naambia tulia. Ananipa 10,000 na vitu 30,000. Mimi naongeza 20 ya kwangu. Hiyo ndio siri ya hekima ya Mungu. Kwa nini? Mungu nimrudishie nini kama sio sehemu ya moyo wangu? Lazima upendo una gharama. Upendo sio maneno. Mnanipenda sababu nawapenda.
Kweli.
Nilikaa siku moja nikafikiri. Nikamwambia Mungu, sasa hao watu walioko Sakira huko mimi nitawapaga nini? Akaniambia hamna shida. Nitakupa kuwapa. Kwa nini? Mimi kwenye kazi zangu huwa na faida. Faida yangu lazima nile na watu wa Mungu. Nimetembea mikoa 12 Tanzania hii.
Kweli.
Sasa Mungu ananiambia hivi, au wewe tena mikoa unawalisha wanachuoni huko
Ndio.
wafaidi Mungu wao. Ami hapo Samunge. Mungu anaonyesha picha yake hii hapa.
Pale sokoni pale.
Mimi napita zangu na wai. Nikaambiwa usipite.
Baba, nisaidie kuweka hapo.
Nikaambiwa usifanyeje? Rudi nyuma umtoe move, halafu ukishamtoa move, akimaliza kuomba mpeleke mnunulie vitu vyenye thamani 16,000 mpatie. Nilimfanyia shopping ya hatari. Huyu hapa mama.
Ni kitu gani?
Sikiliza hii hapa.
Nami tutamuona.
Hii hapo, hii hapo.
Kweli.
Kwenye rami. Anaombea taifa, analia. Huyo mama anakaa Murieti.
Ndio.
Alikuwa kwa biashara yake, ghafla nguvu za Mungu zilimshukia, akaanza kufanyaje? Kuomba.
Ndio.
Mimi napita kama hapo na hapo, nikaambiwa rudi nyuma. Nikamtoa move.
Wengine wanaona ya kwamba amechanganyikiwa, lakini
Mwangalieni kwanza jamani, na machozi yanataka kutoka.
Hivi ni kwenye rami.
Jamani.
Amepiga magoti chini. Hapa alipo anaumia.
yeye mzigo uko ndani.
Kweli.
Hapo.
Tukana huyo.
Namkemea mama mmoja anauza nyanya hapo. Anasemaje? Nyinyi wote mmechanganyikiwa wawili, yani nimeweka mimi na huyu basi tumechanganyikiwa.
Mungu wangu Yesu, Yesu, Ee Mungu wa Israeli,
Anaumia kwa ajili ya Tanzania. Anaumia. Hapa analilia Tanzania ambayo ni pamoja na mimi na wewe. Lakini wengine wanakula raha, wanastarehe, wana relax. Wanaona mama amechanganyikiwa, amekosa kazi ya kufaa. Wamesahau wanaishi kwenye, wameamka kwa nguvu za Mungu.
Kweli. Si kwa uwezo wako.
Ni hivi, tunakula na kunywa, tunakula na kufanyaje? Watu wa Mungu, tunakula na kunywa mbele za Mungu.
Asante.
Siku moja tutakuja kuchinja ng'ombe siku moja, tutachinja ng'ombe siku moja.
Namwona nalitaka kulia eti.
Hizi mimi ningependa nizirokote, ngoja baba.
Acha kuruka.
Leta mfuko tuweke.
Acha kuruka.
Omba utakuja ukote tu.
Mwagaji umeshafika saa kila nini wewe?
Makofi matatu. Asante Yesu.
Bibi, bibi, huu mwili unalindwa. Huu mwili ulinde kwa chakula kizuri.
Kweli.
Kweli
Huu mwili ulinde, kula vizuri. Chakula huku mnacho cha kutosha, huku chakula mnacho cha kutosha. Tena cha asili kabisa. Mna dengu, mna nini?
Wai.
Kula.
Basi.
Kula ushibe, uwe na nguvu. Huku mwambie Mungu nakuhitaji. Mimi naambiaga watu hivi, sisi watu wa kanda zetu tunakula sana. Sisi hatujui kubanabana kwenye kula, hatujuagi.
Ile ujenge kwa block baba.
Sisi tunakula kweli. Yaani ile ulaji wa Kichaga mimi siwezi. Huu ni mpango wa watu weupe kuvuruga wa Afrika.
Ndio kweli. Ni kweli kabisa. Hata na mimi nawaambiaga hivyo. Ni kweli.
Unajua ni hivi ukweli tukiusoa.
Babu.
Nimemwambia. Kuna mtoto nimemtuma sijui kama amejua.
Utapata picha hizo pale.
Mchungaji, hiyo chai isije kamwagika.
Madeni hapo mwambie aje hapo kwa
Hamna shai tena, shai.
Iko chai hapo.
Kwenye kikombe.
Hiyo hapo.
na mahali pa fanye kazi
Mashikie. Naomba msogee huku. Wala sehemu ya sadaka ya shukurani ya moyo wangu kwa Mungu.
Shanga Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Juu ya hiki chuo ambacho amenipa nami nikawaletea mkakipokea kutoka kwenye maono niliyopewa na Mungu.
Inshallah.
Mzee Samani, naomba uje. Huyu mzee amekubali kukipokea chuo na mimi nimekubali kumpa nafasi ya kusajili wanachuo.
Inshallah.
Ndio kazi yake. Hiyo kazi hainihusu.
Mwenyezi Mungu awajalie, ni kweli.
Sasa mimi na kanuni ambayo Mungu amenifundisha. Mtoto anayeshukuru huwa anapewa zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimechukua sehemu ya moyo wangu namshukuru Mungu wangu. Mimi siwapi nyie.
Mungu akuzidishie, ni kweli.
Nyie mnampokelea Mungu wangu.
Unamkopesha Mola wako.
Sawa?
Kopesha bwana.
Baba, sijajua kama umeshaandaa watu 10 au tunafanyaje? Au unaniachia kazi mimi?
na kuachia kazi.
Okay, thank you.
Utakachofanya mimi naamini.
Kuna vitu nitaongea, naomba mnisikie kwa makini. Kama unajijua mazingira yako kwa kweli yana afadhali, kae kwanza pembeni. Ili kama vikibaki ndio tuendelee. Ili tuwafikie wale ambao kwa kweli wanahusika zaidi. Tuwe na moyo wa upendo wa huruma. Kwamba bana, mimi kweli naweza kununua sabuni, lakini huyu hawezi.
Labda
Mimi naweza kununua sukari, lakini huyu hapa hawezi.
mwana wa Mungu kuna babu yako.
Hamna shida, hamna shida. Namjua.
Aha.
Sio huyo tu, kama kuna wengine ambao hawezi kufika hapa nisema ni wangapi, nipe tu idadi.
Kuna yule mama mwenye watoto wadogo.
Kama alikuwa anaweza kufika hajafika, hatumuhesabu.
Sawa.
Ila kama hana uwezo wa kufika, hiyo tutakwenda. Lakini ana uwezo wa kufika na hajafika, maana yake amedharau. Sasa usitembee na asiyetembea, tembea naye kutembea.
Amen. Mama mwenye watoto wadogo hajakutuma kwa ajili ya wale watoto wadogo asumaniswe.
Kama alikuambia hapo sasa, lakini sababu zake za msingi na nimeshatengeneza tayari tulichokuwa tumekubaliana. Hii ni fomu ya usajili wa chuo. Moja yako ya ofisini, moja kwako, moja ya kwangu. Ya fomu ya usajili wa chuo cha utimilifu wa Ufunuo. Namba 1. Chuo kinasajili kuanzia miaka 5 kwa vijana na watu wazima wote, yani maana yake hakina ubaguzi. Akiangalii dini ya mtu yoyote wala kabila mtu yoyote. Uko tayari kujifunza ili uishi kwenye mapenzi ya Mungu na umfurahie Mungu? Karibu.
Karibuni jamani.
Tunakuandaa uwe kiongozi bora kuanzia ndoa yako, familia yako, jamii yako, taifa lako, bara lako la Afrika na ulimwengu kwa ujumla.
Uwe na uwezo wa kujimudu na kuamudu wengine kimaisha. Namba 2, Chuo cha Utimilifu wa Ufunuo kinaandaa misingi bora ya uongozi, viongozi waadilifu, waajibikaji, kuanzia ngazi ya familia, kata, wilaya, mkoa, taifa na ulimwengu kote. 3, ili utambuliwe na Chuo cha Utimilifu wa Ufunuo lazima uje na picha, passport. Kuna baadhi nimewatengenezea ambao waliweza kuwahi, nikawapiga picha nikawatengenezea. Sawa? Utaratibu utabadilika kidogo. Yule ambaye atakuwa na uwezo wa kutengeneza tengeneze ya kwake mwenyewe, ambaye ana tutamtengenezea. Baba, naomba ufunguo uzitoe. Pili, ya kitambulisho au passport size. Moja itakaa ofisini kwa msajili wa chuo, na ya pili itakaa kwenye ofisi ya mwanzilishi wa chuo kwa ajili ya kutambuliwa na chuo cha Utimilifu wa Ufunuo. Namba 4, Chuo cha Utimilifu wa Ufunuo akikuandai ukatafute ajira, bali kinakutengeneza wewe ukawe ajira. Atukuandaa ukaenda kuomba kazi kwa mtu. Mimi naamini na hakika kila mtu ana ajira moyoni mwake. Kazi ni kuitengeneza. Baba, si kwamba mpe mtu. Kana zitoe ukae nazo wewe. Zitoe ukae nazo mkononi. Moyo kama huyu atalala njaa afu chakula unayo nyumbani, itaniumiza moyo.
Kweli Baba, asante Yesu.
Leo kwangu, kesho kwako. Tuhudumiane kwa sisi na Mungu atatubariki zaidi. Mimi ya kwako nakaa nayo. Tuna kwenye katiba ya chuo. Naomba masikio kwa makini, maana kwenye katiba ndio kuna kila kitu hapo. Katiba ya Chuo cha Utimilifu wa Ufunuo namba 1. Hiki ni chuo kilichozaliwa na kuanzishwa na Mungu mwenyewe kwa maono kupitia King Evod, Billionaires and Trillionaires, mwana wa Mungu. Pili, sifa za mwanachuo ni awe tayari kuwa kiongozi bora, mwajibikaji na mwadilifu. Maana yake uwe tayari kujitoa kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine. Kwa sababu huwezi kufanikiwa kama hujitoi. Sio mafanikio lazima ujitoe. Ukipanda upendo unavuna upendo. Kwa tunahitaji kuwa matajiri. Mimi naambia Alhamisi ijayo kila mtu aandae pesa kwa ajili ya kufungua akaunti. Nitawaleta hapa. Hamtaenda kupanga foleni. Nitakuja na gari ya benki hapa. Kwa kuanzia leo jiwekee 1000 1, 500 500. Ukipungukiwa tutasapotiana. Kwa nini? Maskini anayo akaunti benki. Na siku unafungua akaunti yake yako inabadilika. Ni sasa mtu ambaye akianza kulima akili inabadilika, unajua kwamba nataka niende shamba, nataka niende shamba. Sijui ni wazo baya au zuri, maana mcheki.
Ni kweli, nzuri kweli.
Mshangilia basi nione. Namba 3. Chuo cha Utimilifu wa Ufunuo kinahudumia jamii kwa upendo, roho, nafsi na mwili. Ni hivi, tutakuwa tuna utaratibu wa kutembeleana wanachuo kuangalia mwenzetu ana nini. Maana tumuoni sote siku 4 kuna nini? Sio sisi tu, tutawatembea hata walioko nje ya chuo ili wapate fedha za chuo waje kwenye chuo. Hamna mjashangilia sasa kama mmefurahi.
Na tupige matatu, Yesu alipigwa matatu.
Maneno mazuri ni dawa. Ukimkuta mgonjwa anaumwa ukamwambia usiogope utapona. Mbona Mungu ameshakuponya tu. Ghafla na ni hivi. Huyo toka kwake asubuhi. Nilikuta mke wake amepelekwa Mount Meru ajifungue siku hiyo. Maana sasa hizi miaka ishapita, mtoto ameshakuwa mkubwa na miaka 3. Akaniambia hivi, mke wangu amemwambia lazima afanywe operation. Na mimi kwenye maisha yangu hamna kitu nachukia kama mama kuwekewa kovu, nachukia vibaya. Aliponiambia moyo ukauma, nikamwambia nipeleke huko Mount Meru. Akachukua pikipiki yake tukawahi. Kwanza nikamwambia, nikamuuliza, nikamwambia sasa brother, wewe unaamini madaktari au Mungu? Sasa mimi naamini Mungu. Basi sasa hiyo kitu hamna, ni ya madaktari sio ya Mungu. Ya kasa. Kama tukutane Mount Meru. Kamkuta wife wake amekaa hapo kinyonge nyonge, shem shem, ameniambia nifanye operation, nikamwambia sasa shem, sikia vizuri. Mimi nakuletea habari njema. Kati ya operation na Mungu anayesema utajifungua vizuri, ipi unakubali? Sema ya Mungu, mimi nitajifungua vizuri. Ilikuwa kama saa 6, saa 9 napigwa simu nishajifungua vizuri. Nishangilia Mungu. Kwa hiyo Maneno ni dawa. Maneno mazuri huchangamsha moyo. Maneno mabaya hukondesha moyo.
Sana.
Lazima tuambizane maneno mazuri. Tutia. Namba 5. Chuo cha utimilifu wa ufunuo kina maono ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Yaani kichuo kina maono ya muda mfupi, muda wa kati na muda. Nikikwambia tuna mpango tukajenge uwanja wa mpira kama wa Mkapa, usishangae. Hapa hapa
Jambo la heri.
tuna mpango tu, tuna uwanja wa kutua ndege zetu hapa, usishangae. Tuna mpango wa kujenga mji wetu, tutauita Utimilifu City, mji ambao hata Arusha mjini hawezi kusogelea.
Itakuwa sisi kweli Nairobi.
Inazidi hata hapo. Sasa namba 6. Muda mfupi ndio hii tumeanza nayo. Muda wakati ndio tunaandaa choo hapo nje, tunaandaa hapa. Huyu kijana atuandalia kibao pale pale barabara, wakipita waone kuna chuo huko. Muda wakati huu.
Sabinta miroro te.
Hapo wanashuti, tutasikiliza sunrise leo. Ni muda wakati huu. Muda wa nini?
Wameru ndo wajua vizuri.
Namba 6. Mwanachuo cha utimilifu wa ufunuo lazima awe tayari kujitoa katika roho na kweli kwa ajili ya jamii, taifa na kimataifa, ulimwengu kwa ujumla. Ina maana gani? Ina maana gani? Natamani siku moja tuenda kufanya usafi soko la Kilombero. Tunafanya usafi, tunajitoa, tunajitambulisha, tunajitambulisha, tunajitambulisha. Siku moja tunachukua mifagio tunaenda kufagia mkoani. Tunafagia barabara yote, tunajitambulisha. Hao watu ni wapi bana? Watakuja kutuandika habari zetu.
Kabisa. Watolewa kwenye vyombo vya habari.
Tunajipanga, tunasema hivi. Tunavamia kamtaa Kangarenaro kwa hasira. Tunatafuta tu godoro la 50,000 tu. Tunakuta bibi ambaye analala chini tunampatia. Nina maono ya kuwapeleka mahali pazuri.
Amina. Amina.
Namba 7. Mwanachuo cha utimilifu wa ufunuo lazima aishi ndani ya familia ya upendo wa chuo cha utimilifu wa ufunuo. Ni hivi, kuna kujisajili kwenye chuo na kuna kuingia kwenye familia. Ninapoambia kufungua akaunti, hiyo ni familia ya matajiri ambao pesa yao inabaki inakaa benki, haikai kwenye mifuko. Wanatembea na Mungu, pesa inakaa benki. Wakiitaka wanachukua tu.
Hmm?
Hamjapenda na wewe hamjafurahi.
Alex. Alex.
Tuna mpango wa kuwa matajiri. Mimi na mbinu ya kuwafanya mwe matajiri. 500 iwe 5,000. Kwa njia gani? Hekima ya Mungu. Kazi ya hekima ya Mungu ni vilivyoshindikana viwezekani. Wewe babu, ulijua choo itachimbwa hapo, ulijua?
Sikujui kabisa.
Siku tunapiga tu story. Kakwambia choo inachimbwa hapo.
Mshichingo.
Haijachimbwa. Sasa ni hivi, bati zinakuja za hapa.
Amina.
Bati zinakuja za hapa. Namba 8, chuo cha utimilifu wa ufunuo kinakuandaa utengeneze ajira, biashara na uchumi. Yaani utengeneze ajira. Yaani watu wakikuona waone ajira. Uwe na biashara. Kila mtu amiliki biashara, mradi manake. Kama ni mfugaji umiliki mradi wa kufuga. Kama ni mkulima ulime uweke stoko. Wakikosa mjini waje kwako wachukue. Kama ni mfugaji tutengeneze mayai ya kutosha na watafutie soko la mayai. Maana najua nitauza wapi mayai. Hata naweza kupeleka hata Nairobi. Mount Meru Hotel mimi naingia kama nyumbani. Kibo Palace naingia kama nyumbani. Impala naingia kama vile nyumbani. Mungu amenipa kibali kila mahali kwa ajili ya watu.
Asante Yesu.
Mungu bariki.
Namba 9, lazima kila mwanachuo cha utimilifu wa ufunuo awe tajiri kwa utukufu wa Mungu. Bibi kwa vile bibi huyu hapa atakuwa kijana kama mimi. Unajua shida zinazeesha. Shida zinazeesha.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Shida zinazeesha. Leo kwenye gari. Dada ni shahidi, naomba useme. Ulikuwa unasema kwenye gari? Sema basi, simama useme basi. Sema useme ushuhuda useme. Sema ukweli wa Mungu.
Asifiwe.
Amen.
Salamu yetu subiri kwanza kidogo.
Ndio.
Jamani, hatujawapa salamu yetu, tumekosea sana. Salamu yetu ni hivi. Mimi nasema Tanzania. Mnaofuata wanasema upendo, furaha na amani.
Na amani.
Sasa sema Tanzania.
Tanzania.
Bado haijakaa, bado haijakaa.
Tanzania.
Bado haijakaa vizuri.
Tanzania.
Upendo, furaha na amani.
Ngoja niseme mwenyewe maana sauti yenu naona kama vile haijakaa vizuri. Niulize mimi.
Tanzania.
Upendo, furaha na amani.
Amen.
Pendo na furaha na amani.
Kweli Mungu anashangaza na Mungu anajibu. Kuna mambo mengi ambayo aliyazungumza na wale watu wakawa wanamuuliza maswali, lakini wakawa wanamuuliza mahali alipo, akawaambia mtafuteni Mungu, msinitafute mimi. Kile alichozungumza kwamba mtafuteni Mungu pia kwangu kimenijenga, kwa sababu ukimtafuta mwanadamu hana msaada.
Kweli kabisa.
Mwenye msaada ni Mungu peke yake.
Tu.
Utakaposema unamtafuta mwanadamu, kumbuka maisha yako yote yatakuwa kwa mwanadamu. Lakini ukimtafuta Mungu, kila kitu kitakuwa kwenye himaya ya Mungu. Kwa hiyo hilo ninamshukuru Mungu kwamba alichompa Mungu yeye alichokibeba sicho nilichobeba mimi. Kila mtu amepewa kwa mafunuo ya kwake, na mimi nimepewa kwa mafunuo ya kwangu, na mwingine amepewa kwa mafunuo ya kwake. Kwa hiyo kuna ushuhuda ambao wale wenye hekima ya kimungu wamebeba. Maana kuna aliowaambia wanyamaze, alitamka nyamazeni, chungeni ndimi zenu. Mmoja ambaye nimekaa naye akasema ameongea point. Yule dada ameinama mpaka anashuka kwenye gari, hakuzungumza kitu. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mwana wa Mungu. Amen.
Sasa kuna kitu hajaongea sana, naomba nikimalizie. Walisema hivi, huyu lakini sio yule tulikuwa tunamuonaga sokoni siku zile.
Ah, sawa. Ndio wamezungumza.
Maana kabila huyu amenenepa sana.
Sawa, hilo wamelizungumza.
Nikawaambia yule alishakufa, huyu ni mbegu.
Sawa.
Na ni kweli alishakufa, hii ni mbegu iliyoota. Maana mbegu isipokufa haiwezi kuzaa. Namba 9. Namba 10. Namba 10. Chuo cha utimilifu wa ufunuo kinaishi katika msingi wa upendo, furaha na amani. Hizi ni nguzo za mwanachuo kwa faida ya ndoa, familia, jamii, taifa, kimataifa na ulimwengu kwa ujumla. Sio vizuri. Mimi siamini kwenye pete. Naamini kwenye kuheshimiana. Kila mtu ajue nafasi yake. Mama amebeba utii, baba amebeba upendo. Tukiwa pamoja tujengeane misingi mizuri, tusikubali kudanganyana. Akikosea mtu hakuna kuangaliana sura, tuambizane ukweli. Ukweli ni dawa, sio kwa sababu tunacheka tunakaa pamoja, amekosea tunabeba bebana. Mimi sibebi uovu, naogopa Mungu. Nikikuta mmeo amemdharau, nakwambia mama, hapa sio sawa, huyu ni mmeo, utakuwa mheshimu. Kwenye jamii tunakaa na jamii, huyu mtoto amemtukana huyu mzee, hakuna kwa sababu umemzaa eti kwa sababu umemzaa unakumbatia uovu, hakuna. Atakuja kukudharau na wewe kesho. Turudishe misingi ya maisha mazuri. Mtoto nitaenda mashuleni kuongea na walimu, warudishe fimbo shuleni.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Watoto wanakuwa wanacheza cheza shule, hawasomi tena. Na ndio maana hiki chuo kimebeba somo la kwanza, naomba ile nani yetu. Baba naiomba ile nani.
Mlete ile nani?
Ni hivi, lazima kuwepo maadili ya Mungu na jamii.
Ile fomu.
Mtoto so.
Kabendoro hiyo.
Kwa hiyo nakabidhi hivyo, nakabidhi katiba kwa msajili wa chuo.
Na watoto pigeni mdoro, msipopiga hamtapewa kitabu ya shule kesho.
Watoto hamjui kushangilia. Watoto na afu ni hivi.
Si mnaona daftari na kalamu.
Walionisikiliza juzi watu wako wapi?
Kama mshangilie hamna kitu.
Eti walionisikiliza wako wapi?
Mtarudi nyumbani hivi hivi.
Ni watoto. Juzi walio na mimi wako wapi? Walio kwenda na mimi. Njoo mkae hapo.
Bado wako shuleni.
Waliopo waje hapo. Kaa pale. Baba, naomba haya majina ukiwapa hao watu, naomba kila mtu ni majina jina lake nilipate. Takayekuwa tunampatia.
Kwa mdomo si sawa. Kuna Bernard Tem.
Oh my God, nini kimesumbua?
Unajua upate picha? Upate picha.
Pokea, unampokea mama, njoo mpokee Bernard Temu.
Pokea mama.
Ah, ngoja huyu.
Ya baba weka kwanza hapo ndani.
Njoo, njoo wewe. Pokelee, peleka ndani.
Peleka chapa.
Mpokelea babu.
Mwanga ku au zingu, mwanga nje.
Kule kuna
Alafu katibu, naomba tuandikie majina, nakili majina
haya anayepokea
yanapokea. Tumeanza na Bernard Temu.
Bernard Tem.
Majina matatu yote uandike. Andika kwa nyuma daftari huko.
Huko nyuma.
Ngoja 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 daftari nyingine. Ngoja. Hiyo shikilia hiyo.
Ndewaramiswa Lazaro.
Miroro hiyo hapo.
Shangilieni basi watoto. Kila mtu kushangilia.
Asante Yesu. Yesu ni Bwana.
Ehe. Mwingine.
Wa pili kuna Fanueli Leyaru Smart.
Yuko wapi? Na mwingine.
Kuna Sofia.
Yuko wapi huyo Sofia?
Sofia yuko hapa ambaye ndio katibu.
Bibi usimpokelee, mwache mwache.
Namwekea.
Mwache, mwache akae na vitu vyake. Nani huyo? Yuko wapi?
Pia katibu ndo anaandika.
Ila angekuwa mama angeamka mwenyewe aje apokee.
Tushukuru Mungu jamani, ni bahati
Lete, lete, lete.
Leta rudisha hapa.
nasibu.
Aje mwenyewe kama yupo aje mwenyewe.
Watoto tunaomba watoto mtupe nafasi kidogo.
Wewe ndio wewe.
Ndio.
Okay. Unaitwa?
Sofia.
Okay. Mwingine
Namba 4 kuna Naftali Lazaro Smart.
yuko wapi?
Yuko mke wake hapa.
Njoo mama.
Mitatu. Mwanamume Yesu ndio alisalika Bwana.
Kuna
Si hapa tuna
Eliafura Luka.
tabandoroforo kwa shananuba. Jamani, shangamkeni kwa mndoro huko ishe.
Aliyepokea nyuma yangu
Kwa nini msipige kelekele?
kimeenda ndani.
Na watoto wapige washangilie, wasiposhangilia hawapewi vitabu hapa.
Ni cha kwangu, ni ya nani? Hii ni ya babu.
Babu nimeshamwandika. Nani amekuja nyuma yangu aliyepokea nyuma yangu?
Mama. Ni mama.
Nimeshamwandika.
Na
Nimeshapokea.
Huyu babu.
Fanueli.
Nimeshamwandika. Na mimi.
Basi ni namba, tuko namba 4 tu hivi.
Na namba 4 tu?
Ngoja. Hapana.
Hapana,
Namba 5.
Hapana.
tumeenda namba 5 mpaka 6. Huyu mama huyu.
Pokea mjukuu wangu. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie kila laheri.
Na Mungu asidishe.
Ni huyu babu.
Amina.
Jamani, Mwenyezi Mungu awajalie inshallah kila laheri. Karibuni sana, tunawapenda.
Si huyu hapa Naftali.
Mwingine.
Kwa hiyo niandike Fanueli. Huyo babu.
Mwingine.
Huyu babu anaitwa
Kuna Frankie Bernard K.
Balozi. Balozi.
Yuko wapi? Dani anampokea Dani. Dani njoo mpokelee Franki.
Dani.
Wewe umeniambia niandike nani?
Sogea hivi kidogo nani.
Naftali. Yeye Naftali nani?
Mwingine.
Balozi wangu pokea mkono.
Kuna Sumaniso.
Mbona sukari moja hamna?
Swali moja imetumika hatujawadia.
Na shuti, na shuti.
Tumika basi hiyo itaenda kwenye familia.
Safi, na shuti, na shuti.
Itaenda kwenye familia hii.
Na
Tumalize na huyu mmoja.
Tuna
huyo Asumaniso.
takuwepo.
Nani anampokelea katibu?
Mpe mama wa kwako Bwana,
Mama kampokelee huyu.
Njoo mama Dani.
Mama njoo.
sini hapa tu.
Wewe simama kwanza nikuandike nani?
Au ngoja, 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 ngoja niteue mwingine. Ana, njoo mpokelee. Nani unasema?
Asumaniso.
Mwandike.
Nitampelekea.
Hii mama ndio hii sasa hii baba unapokea mwenyewe. Unasoma alafu unapokea mwenyewe.
Uni nsiko kuwe singa nsiko numba.
Ndio majina baadaye.
Wewe weka ndani.
Wale ambao watoto waliosindikiza juzi wako wapi?
Madam.
Utakuwa unakuja kujifunzia hapa chuo.
Wewe.
Sawa? Siku unakuja hapo unaandika. Kuna ya hisabati na Kiswahili.
Huyu hapa.
Tutafanya mahesabu ya kimungu.
Fanueli nani?
Mahesabu?
Asi hebu ama hapo uandike watoto wanapokea madaftari.
Hebu mwambie asante, hebu mwambie jinsi tuliongea.
Sasa nianze kabla
Waende nje, waende kwake.
Nenda nje.
kuorodhesha hao watu waliopokea.
Ukishapokea unaenda.
Maliza.
Ukishapokea nenda huko kuandike.
Waende kwake hapo.
Nenda andika jina.
Aliyekuja nyuma ya Sumaniso ni nani?
Mpe wana.
Aliyekuja nyuma ya Sumaniso ni nani kama unakumbuka? Maana hapa nimeishia Sumaniso. Nani? Ah, wewe. Sawa.
Haya.
Andika jina hapo. Rengi.
Nenda kwa mama huko, uende uandike jina huko.
Rengi.
Haya Dani. Njoo.
Iwangaandika yani wawake waria findo. Uongaandika kushipo marnenji.
Utakuwa unaandikia hapa chuo, sawa?
Hii mzee jina lako umeandika.
Sitaki kufundisha ukiwa uandiki. Nikiona uandike na kuchapa fimbo.
Rengi.
Fanueli nani? Fanueli nani?
Ingia. Rengi ingia kwanza, hao ndio. Rengi.
Njoo. Tuko nakuja na daftari yako kuandika. Sawa? Mwenye akili hutunza akiba. Kuna akiba ya maneno matamu.
Hebu piga kwanza ndoro kidogo bwana wangu.
Akiba ya maneno mazuri ili ujisomee upate kupata ufahamu, sawa?
We Sumari piga kelele. Haya. Njoo na wewe.
Aje mwingine.
Pita mbele. Unaitwa nani jina? Eh?
Patrick Daniel.
Nenda kwa mama uandike jina huko.
Nenda andika jina. Haya.
Pangeni foleni hapo mpaka malize majina hayo.
Haya, waliopokea madaftari anza.
Utakuja kuandikia hapa chuo, sawa?
Sema lini kesho mtapewa mengine kwa maana mpige hata kikelekele nisikie.
Alafu mnasema hata asante.
Ampati tena.
Mnasema hata usipokee kama vile una akili nzuri.
Hata asante mnapokea kama machapati.
Sema hata asante.
Haya.
Unasema hata
Mtoto sema
Samuel
asante, sawa?
asante.
njoo.
Njoo.
Njoo hapa wewe. Wale walioko shule tu kwanza.
Sema asante.
Franki nani Naftali?
Nao.
Wote watapata hao.
Mwingine
Naftali.
tena ageji.
Njoo.
Sasa hii ya Emmanuel anatoa
Haya.
We njoo we unaenda chekechea kesho.
Mpokelee basi kwa niaba yake. Lakini uandike jina lake hapo.
Na wewe kama hajaanza shule
Akajaenda.
Uandike jina la mwenye.
tutamfundisha kuandika. Njoo, njoo.
Umenielewa?
Pokea.
Mwandike jina lako, pigwa picha hapo.
Nenda utunze vizuri. Kuja kusoma na kuja nazo.
Kwamba
Nenda kupelekea mama ya kwanza shule mwezi wa kwanza.
Mpe mama akutunzie. Nenda kaandikishwa hapo. Haya mwingine.
Na nani hujamsoma hapo nani?
wameisha.
Norini, Norini, Norini.
Jamila, njoo mpokelea Jamila.
We, balozi, Norini yupo.
Norini.
Anaanza chekechea kesho.
Mpokelee.
Sikia vizuri baba. Wale ambao hapo tunza nataka kuwapatia mwenyewe. Kama wametosha tunza nataka kuwapatia mwenyewe wanaobaki.
Kuna mama yuko hapa atapeleka mtoto.
Wale ambao wapo watakuja hapa ni wape mwenyewe. Ni bado nipo. Sawa.
Mikael Tem. Nasoma darasa la tano.
Sijui hata kupiga
Mungu ni pendo,
Nasema asante kwa sababu mwana wangu alituletea zawadi.
Ngoja nisikie. Sauti kubwa. Jina lako nani?
Naitwa Samuel Mikael Tem.
Mhm.
Nasoma darasa la tano.
Shule gani?
Ncheko.
Mhm.
Namshukuru Mungu
Angalia kamera kwa sauti.
Namshukuru mwana wa Mungu kwa sababu anatuletea zawadi. Daniel Mikaeli, nasoma shule ya msingi Nzeko. Namshukuru mwana wa Mungu kwa kutupa zawadi.
Nilikuwa nimehesabu nikaangalia nikakuta ni watu 10.
Alafu mnasema mnamwombea maisha marefu.
Namwombea maisha marefu.
Semeni asante.
Kwa sauti, kwa sauti.
Mnaongelea chini. Semeni sauti. Mnaongea kama hamna.
Ah, rudia mnasema
Tanzania upendo, furaha na amani.
Tanzania. Mhm.
Tanzania
Upendo, furaha na amani.
Asemeni asante mwana wa Mungu.
Asante mwana wa Mungu.
furaha na nini?
Tu. Tayari, tayari, tayari.
Hebu semeni ruka kidogo.
Aya, 1 2 3, Luka.
Tanzania,
Aya, tayari. Aya tena.
Tanzania,
Upendo, furaha na amani.
Tanzania,
Upendo, furaha na amani.
Tanzania.
Upendo, furaha na amani.
Sisi ni mashujaa, sawa? Mungu anatupenda wa Tanzania. Mungu atatupa wema wa Tanzania, sawa? Tanzania imejaa maziwa na nini na asali. Ni nchi nzuri nini Tanzania, sawa? Tanzania ni nchi nzuri. Tanzania ni nchi tajiri, ina maziwa, ina mito, ina mabwawa, Tanzania ina utajiri wa kila aina. Tanzania ina vivutio vya kitalii, sawa? Kuna mbuga za wanyama, kuna misitu, sawa? Ina mlima mrefu Kilimanjaro kuliko yote Afrika. Tanzania ina Tanzanite, ni madini ambayo hayako nchi yote duniani, sawa? Sawa? Tanzania ni tajiri sana, sawa watoto wazuri?
Tayari.
Kwa ajili yangu, kwa ajili yenu na kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya Ya eneo letu iliyopo. Mungu wa rehema, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu na uwezo, na kushukuru na kuabudu na kutukuza, kwa maana imekupendeza wewe Bwana hata nikutolee sadaka ya shukurani. Nami nasema ni asante e Bwana kwa kunipa nafasi hii na kibali kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya ndugu zangu ambao e Bwana wamepokea sadaka hii kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu uliye hai kwa ajili ya wageni ambao Bwana wamenisapoti na kuniunga mkono kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu uliye hai kwa ajili ya chuo cha utimilifu wa ufunuo ambacho e Bwana umekiachilia ndani ya moyo wangu. Nami e Bwana nimewakabidhi watu wako e Bwana kwa nguvu e Bwana za damu ya Yesu, uwatunze na kuhifadhi chuo hiki e Mungu wa rehema. Baba, katika jina la Yesu, katika eneo hili Bwana ambazo umekaa e Mungu wa rehema, oh, ukathibitishe kusudi lako kwa utukufu wa jina lako e Mungu uliye hai. Baba, pokea sifa na heshima na utukufu na azama na uweza na mamlaka, maana wewe ni Mungu. Baba, achilia roho wa hekima, achilia roho wa ufahamu, achilia roho wa maarifa juu yao, achilia nguvu za ushindi katikati ya maisha. Oh, kila wanachokifanya e Bwana kizae matunda, hatua zao ziongozwe na wewe, we Mungu uliye hai, tena kwa utukufu wa jina lako Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Baba, chuo hiki kipate kibali kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kipate kibali ndani ya taifa, hata nje ya taifa hili, hata ndani ya bara hili Afrika, hadi e Bwana ulimwenguni, ili e Mungu, oh, kila mmoja na kutukuze kwa hiki chuo e Bwana, kipate kusitawi, kipate kunawiri, kipate kutenda mambo makubwa ambayo kibinadamu hayawezi kutendeka kwa utukufu wa jina lako. Sante Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima na utukufu na azama na mamlaka na uweza na usultani na utiisho, maana wewe ni Mungu. Sante na kushukuru na kutukuza Mungu uliye hai. Nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, e Bwana. Sichukui hata tone ya utukufu wako. Utukufu na heshima ni vya kwako pekee. Nami nakurudishia wewe uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka. Asante kwa nafasi ambayo umenipa ya kuketi kwenye kiti cha enzi kwa utukufu wa jina lako. Nami kwa ajili ya Watanzania najitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania. E Bwana, wao Watanzania waishi kwenye furaha, waishi kwenye upendo na amani. Watanzania wauone mkono wako. Kiongozi yoyote Bwana atakayeinuka kwa ajili ya kuharibu amani ya Tanzania kwa nguvu ya damu ya Yesu, wewe mwenyewe ghadhabu yako juu yake. Baba, Watanzania wafaidi utajiri ulioweka ndani ya Tanzania. Watanzania wafaidi maziwa na asali ambayo wameweka ndani ya Tanzania. Baba, geuza roho ya utumwa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Viongozi wabaya, viongozi waharibifu, watu wote wenye ila juu ya Tanzania, kwa nguvu za damu ya Yesu na washusha hadi chini. Bali mkono wako ulio hodari Bwana utawale Tanzania. Uwepo wako utamalaki Tanzania. Utukufu wako wafunike wa Tanzania. Waondoe kwenye giza wako kwenye nuru ya mwana kondoo kwa utukufu wa jina lako. Asante maana wewe ni mwema. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Baba wa Afrika, waondolee roho ya udini, maana wao ni wamoja. Waishi kwenye upendo wa kweli. Komesha vita ndani ya bara la Afrika. Waafrika waifurahia Afrika yao, maana imejaa maziwa na asali. Asante Mungu wa rehema, na kutukuza na kuabudu na kuhimidi na kuinua kwa jina lako takatifu, naomba na kushukuru, amina. Tayari watoto kitu
Shangilieni wakina mama. Hakuna mwanamume mwingine kama Yesu. Hebu imbeni kwanza hiyo pambio tu. Hakuna mwanamume mwingine kama Yesu.
Hakuna mwingine kama Yesu.
Mwanamume mwingine kama Yesu. Hamjui kuimba hivi jamani?
tumemaliza. Ni hivi, ngoja ni hivi.
Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Elo Eloi lama sabakitani, yaani
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mbona, yaani Mungu wangu, Mungu wangu. Kweli mbona
Alafu subiri kidogo, si kidogo.
Ainonge mwenye shida ajitoe.
Hakuna wivu hapa. Shida ni mguu tu wazee. Mtoto wa Mungu, ningelishukuru nini Mungu? Eh? Ningelimpa nini Mungu? Sabuni ukienda dukani hapa unanunua kwa kibiriti 500 ndio unaenda kufulia. Haitoshi hata mtoto wa shule huyu, kareni huyu. Haitoshi. Lisha ya kwako iko hapa. Kweli huyu baba na Mungu amzidishie. Jamani, Yesu alininunulia sabuni ndio nakuwa vizuri kama watu leo. Huyu baba huyu.
Mimi nilikuja dukani
Nikapata sabuni, nikapata sukari, akanipa sukari, nikaenda kunywa chai, nikanywa siku hii. Leo sijanywa, nimekunywa ile ambapo tunaita msuka yule haina sukari. Unajua hiyo isiyokuwa na maziwa. Ina maziwa lakini maziwa ni ya mbuzi, sio hata ya ng'ombe. Unajua ukinywa chai ya sukari ya nini ya ng'ombe inakuwaka inavutia. Lakini ya mbuzi haina kweli, haivutii. Haivutii, lakini ya ng'ombe inakwenda mbele. Eti na ndugu yangu akaniambia nitapata panti. Jamani wasemu niangalie. Siku niliumia huu mguu, nilikuwa Mungu alinitoa vizuri. Nilikuwa mchangamfu, nikienda naenda kama mwanajeshi. Sina shida. Hakuna mwanamume atanigusa.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Wote.
Nchi yangu Tanzania, jina lako ni.
Hebu imbeni wewe na huyu waimbe. Hebu ngoja nikwambie hao watoto waimbe wakiwa
Sasa simuimbe, sio hivyo. Unajua hata kuimbia nchi yako.
Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania,
kwa sauti kubwa, sio muimbie chini, ipande juu.
tamu sana,
Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
mama we. Tanzania, Tanzania.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa maono ya chuo hiki cha utimilifu wa ufunuo. Pili, namshukuru Mungu kwa kumpa mzee huyu kukubali kukipokea. Na Mungu ambariki, Mungu amzidishie hekima na ufahamu wa kimungu. Tatu, nawashukuru wanasakira ambao wamekubali kukipokea kuwa sehemu ya maisha yao. Mungu awabariki, Mungu awazidishe na kuwatunza milele. Nne, Mungu awe sehemu ya maisha yao. Na Mungu pia awatunza wageni ambao wamenisindikiza leo, wamekubali kuambatana na mimi. Ni furaha ya ajabu sana. Mungu awatunza wageni na Mungu awatendee mema. Mungu aongoze hatua zao kila waendako. Mungu azidishe katika kazi za mikono yao. Hii mbingu ikawaangazie kila mahali na hii ardhi ikawazalie matunda. Na maneno ya shukrani yangu mengine ni juu ya wale ambao kwa njia ya mtandao wanatufuatilia. Wanaotufuatilia YouTube, wanaotufuatilia Instagram, wanaotufuatilia Facebook, wanaotufuatilia Facebook na wanaotufuatilia WhatsApp. Mungu awatunze na kuwalinda. Kila wanachokisoma kiweze kuwazalia matunda kwenye maisha yao. Siku moja watoe ushuhuda kila ambacho Mungu amewafanyia kupitia chuo hiki. Na Mungu awazae wengine zaidi, ili wawe familia ya utajiri ambao Mungu ametupa kwa utukufu wa jina lake. Asanteni.
Mimi nashukuru kwa sababu nimepata wageni na napenda wageni, na tuna chuo tayari cha kufunza watoto wa umri wa miaka 5 hadi 100. Kwa hiyo nakaribisha wageni wa aina mbalimbali kuanzia Tanzania hadi nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo nikisema vile namaanisha kwamba uwepo wa chuo hauna ubaguzi wa kabila wala dini, na chuo chetu hakifundishi mambo ya siasa. Nikifika hapo nimemaliza. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Nawashukuru wote waliofika hapa, nawashukuru wageni, nawashukuru wote wanakikundi, nasema Mungu awabariki.
Ewe mwanako, asante mjukuu wangu, Mungu akubariki. Tu ya bibi asije akaanguke mwanabii. Nianze.
Ngoja. Haya, anza bibi.
Mimi nashukuru Mungu. Kweli nampenda Yesu katika maisha yangu. Nampenda Yesu katika maisha yangu. Ninaenda kula siku hii ya leo tarehe 4, na kwenda kula mchele, asubuhi naamka na chai. Watu wa Mungu, kesho naamka na fua nguo zangu, sikujua imetoka wapi. Jamani, nasema asante Yesu. Asante Yesu katika maisha yangu. Nilimuona mwanabii, sikumjua ni wanane, mwaka huu ni watatu. Manso alikuja kwangu akaniletea sukari, akaniletea sabuni, akaniletea mafuta ya kupikia ule mchele. Kweli nilikamsema Mungu umetoka wapi? Nikamuuliza mwanabii wewe ni wa wapi? Akaniambia mimi ni wa Arusha. Kweli aliongea akaniambia mimi ni mtu wa Arusha. Kumbe wamekuja na balozi wangu. Nikamuuliza balozi huyu mtu ni wa wapi? Balozi akaniambia ni mtu ametumwa kutoka Arusha. Alipofika watu wa Mungu, kweli nilikula siku mbili, aliniletea kilo 2 ya mchele na sukari ya kilo 2 na mafuta ya kupikia na sabuni. Nikamwambia Mungu yupo. Mungu nenda, Mungu huyu mtu aende, lakini Mungu atamrudisha nyuma. Atarudi tu. Balozi ule mtu wangu alienda wapi baba? Kaniambia mama sijui, lakini anakuja. Huyu balozi. Balozi niambie ule mtu yuko wapi? Akaniambia mama. Nikamwambia balozi ule mtu kweli angelikuja si ningelishiba tena jamani. Kweli kidogo hii juzi nikamwona. Sikutarajia mimi. Nikamwona. Nilipomwona tukasalimiana. Akananiambia bibi, nimekuja kwako. Nikamwambia ni wewe. Kanambia nimekuja kwako mwaka ule wa juzi. Kasema asante Yesu. Mungu ni mkubwa. Ile chakula changu nilikuwa nakula kimenirudia. Mungu zidisha maombi yangu ya huyu bibi. Baba wa watu akarudia huyu mwanabii, akaninunulia sabuni, akaninunulia sukari, akaninunulia mchele. Nilienda kula kweli, nilishiba. Juzi aliporudi nilikula mpaka vitunguu sijamaliza ndani, wazee viko ndani, bado naendelea kula nyanya, matunda mpaka mananasi, nikala nikashiba hapa kwa balozi kwenye chuo changu. Nikamwambia Mungu, nitakupa nini sasa? Mungu ulio hai, zidisha matunda mema yazidi kunyenyesika, nipate kula na kushiba, nipate nguvu na uwezo kwa kumtumikia Yesu, kumwombea ule mtoto wangu mwanabii. Watu wa Mungu, sina mengi ila yote tuzidi kumwombea mwanabii, tumzidi kumwombea huyu baba apate nguvu, nipate nguvu nimalize. Aliniambia mama, unakula vitu vibaya. Sisemi siri mbele ya mwanabii, usile vitu vibaya, kwa maana ulikuwa ufikishe miaka 120, lakini ukienda na vitu vibaya hautafikia. Nikamwambia asante mwanabii, kweli mimi nampenda Yesu, ila tuzidi wote kumwombea huyu mwanabii, tuzidi kuombea wakeni wote mpaka watoto wa shule hapa, tuzidi kuwaombea na Mungu awabariki. Amina.
Unaona mahesabu yako wangapi Juma? Mahesabu. Mama mahesabu jamani, mahesabu. Mahesabu, mahesabu.
Tuko 20 na
20 na. Hamna shida, tutapata wote.
Hebu nendeni mkaniletea nani?
Ya maombi ya kwake kwa siku ya leo, ambao Mungu ulikuwa unaijua kwamba Evod atafanya nini katika anga la Arusha. Mungu wa Isaka uishie na kumiliki milele na milele. Naomba takasa dhabihu hii, e mfalme wa falme. Naomba ikafanyike ukombozi katika nafsi za watu wako Bwana. Naomba ikafanyike baraka katika maisha yao. Kila aliyepokea Mungu wa rehema, naomba ukamzidishie maradufu na baraka na rehema tunarudisha kwako wewe, utende mambo makuu ya ajabu. Naomba ukawashangaze watu wa mji huu kwa kupitia sadaka hii katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kusitamenda kikundi bado. Bado datike iya.
Unajua mimi nilimwambia Mungu hivi, nahitaji kuwa maradufu ya Suleiman.
Akaniambia Suleiman alikuwa ananitolea sadaka, alikuwa analisha watu wangu. Nikamwambia Mungu niko tayari. Kuna wakati nashindishwa njaa, ninunulie mwingine
Matunda Aya keningo ndia mwari akeningo labda tayari.
Shanawa.
Nishini ndia mwa asilimia ninile basi uriwola nini.
Hapa.
Mama mchungaji bado.
Unajua mimi matunda nimewahi kuyauza matunda, ndio maana najua kuyakata. Unajua ni hivi, hamna kazi Mungu anakuacha usifanye.
Kwani yako?
Unafanya yote iwe na adabu. Nina adabu kweli?
Na kweli ukiniambia nikate mimi sitaweza.
Adabu kweli ninazo kwa sababu mimi hata mkokoteni. Alafu kila mtu atakuwa na mifugo ya kutosha. Kwa hiyo tutakuwa wengi, hatuhesabiki. Tukisema ni siku ya kuchinja, tunachinja ng'ombe, kila mtu analeta ng'ombe mmoja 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 mmoja.
Tuna relax hapa.
Ni hivi, mimi naomba Mungu hivi,
Sasa mimi napelekea mbuzi.
wageni watakuja hapa chuoni, watakula, alafu tutawafungia vya kupira vya kula navyo.
Na njaa
Sio kula tu, wanakula alafu unawafungia zawadi.
Peleka nyumbani.
Sio kwamba hawana, ndo ukarimu.
Wewe weka tu chini, sitaokota.